Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ndugu zanguni, leo tumewaleta maeneo ya Morogoro. Morogoro tena vijijini ndani kwenye milima ya Uluguru. Kuna sehemu moja panaitwa Matombo ndani kabisa huko. Ndugu zanguni, kama mnavyoiona hii hali ya mlima huu na mapango yake, humu mara nyingi wanakaa pia majini wema, lakini pia na majini wabaya pia wanakaa. Ndugu zanguni, leo tumekuja kuwaonyesha haya maeneo, lengo kuwapeni faida. Mahadimu sihir mara nyingine wanakaa maeneo kama haya na wanakaa katika majabali kama hii, unaziona sehemu zenye kutisha kabisa, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumekuja kwenye eneo kama hili na lengo tuwape faida Waislamu. Ndugu zanguni, hawa viumbe Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na makusudio ya kuwaumba kuja duniani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba majini na wanadamu lengo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutokana na nguvu na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa viumbe hawa, leo ndiyo wanakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hawa viumbe huwa hawachoki kumzunguka mwanadamu, wale ambao wamechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Allah, mimi nitawakalia mbele yao, nitawakalia nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, hali mpaka nahakikisha nawashika mkono, mguu, moja kwa moja mpaka motoni. Ndugu zanguni, kutokana na hilo tujihifadhi sana na hawa viumbe, kufanya adhkari, salatu ala nabi, kusoma sana Qur'ani na kufanya ibada za usiku na kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na mashakili ya hawa viumbe. Ndugu zanguni, ni mimi ndugu yako Maalim Shaaban, nimekuletea huu ujumbe mfupi, na tunapatikana pia katika TV mbalimbali na chaneli mbalimbali kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani unaweza ukatupata, na ndugu zanguni, pia tunafanya dua na tunatoa dawa zenye kuwasaidia watu wenye mashakili mbalimbali, lakini leo tulisema tuje kidogo huku tuje kuwaonyesha haya majambo hapa namna kulivyo, unapopaona unaweza ukasema kwamba mvua ikinyesha unaroa. Hapana ndugu zanguni, hapa huroi, unaweza ukalala hapa mambo yakawa mazuri. Ndugu zanguni, nisiwachosheni sana, hali mmeiona wenyewe. Humu ndio wanapokaa maifiritu minal jinni, na humu ndipo wanapokaa makhadimu sihiri, na pia wema mara nyingine wanakaa sehemu kama hizi, na mara nyingi sana lakini kwenye maeneo haya wanakaa wale wabaya, kwa sababu wema wanakaa sehemu ambazo ni nzuri, na wema wanakaa sehemu ambazo wanafanya ibada pia wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nichukueni haya machache, nendeni kayafanyieni kazi. Kwa yule mwenye kuwa na majambo yake na maswali yake kutaka kuniuliza, basi atufuatilie kwenye chaneli yetu ya Maalim Shabani TV online kwenye YouTube tunapatikana, na hiyo hiyo pia inapatikana katika Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Kwa haya machache yachukueni, yafanyieni kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.